Halmashauri ya wilaya ya Handeni ni moja kati ya halmashauri 11 zilizopo katika mkoa wa Tanga. Robo tatu ya mapato ya ndani ya halmashauri hii yanapatikana kutokana na sekta ya kilimo na mifugo. Zao la mhogo likiwa ni zao kubwa la biashara, wakulima wanaushukuru uongozi wa halmashauri hiyo kwa kuwawekea mazingira rafiki ya kuwawezesha kulima zao hili.
Nawashukuru sana halmashauri ya wilaya kwa kutushirikisha katika kilimo hiki cha mhogo, nasi tumefanya vizuri. Afisa ugane na afisa kilimo wa wilaya kwa kweli wamejitahidi, walikuwa wako kipaumbele sana katika kuhakikisha hili zoezi linafanikisha.
Ni zao la kusaidia hata kama kwa mfano kama sasa hivi vile tulikosa mahindi, lakini mihogo tunayo, inatusaidia, inatuinua,
Kilio kikubwa cha wakulima hawa ni kukosekana kwa kiwanda cha kuchakata pamoja na soko la uhakika wa zao la mhogo.
kwa sababu tungepata vikaushio na tukapata mashine na tukapata mahali pa kuuzia mazao yetu, yani sisi tungekuwa hatuna shida kabisa.
Tupate kiwanda cha uchakataji ambacho kina uwezo mkubwa, kwa sababu kwa wastani katika mradi wetu sisi wa vikundi vyote vya 40 na kama na tatu vya Handeni tunazo ekari karibuni 2000 na kitu. Shida sio wakulima na wala shida sio wataalamu. Shida kubwa ni soko.
Jibarila Chiza Kamele ni afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Handeni.
Mimi wito wangu ni kuwakaribisha wafanyabiashara, wawekezaji wa viwanda. Tunao mhogo ambao ni zaidi ya eka 2000. Kuna ule ambao uko kwenye mradi ambao wakulima walikopeshwa, ziko ekari 1655 zimekomaa, ziko tayari kwa kuvunwa. Lakini wako wakulima ambao ni binafsi wamelima na wamesimamiwa na wataalamu, ziko zaidi ya hekta 70,000 ambayo ni sawa na takribani ekari 150,000. Katika mihogo yote hiyo, sisi sehemu ya chakula ni 30% tu. Kwa hiyo 70% ya mhogo ulioko mashambani ambayo ni zaidi ya eka 2000 uko sokoni, lakini tunayo changamoto ya viwanda kwa sababu wanunuzi wengi wanahitaji mhogo ambao umekaushwa. Lakini katika hali ya kukausha ambayo ni sehemu ya kuongeza thamani, wananchi wanapata changamoto. Kwa laiti tungepata kiwanda au mnunuzi ambaye anaweza kaja na mashine za kuchakata na kuanika, naamini katika miezi miwili hadi mitatu tunaweza tukawa tumekamilisha uvunaji wa mhogo, lakini wale waliokopeshwa wakaweza kurejesha mikopo yao.
Kutoka wilayani Handeni.
Mimi ni Kazwika Juma wa Tanga TV.